Unajua kuna kitu kimoja ambacho inabidi tukiweke sawa. Kwa sisi watoto wa kike, changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo ni ambazo zinaepukika. Uwezi ukaniambia producer akakuhitaji kimwili ukashindwa kukataa kisa wimbo.
Sasa sikumbuka unataka hit hapo, unakuta una miaka 3 unahangaika utafuta hit tu.
Kwani unajua pia inabidi sisi wenyewe watoto wa kike tujiangalie vizuri. Kwa mfano, kazi sasa hivi zinahitaji uwekezaji. Inahitaji uwe na pesa ndivyo uweze kufanya kazi. Kama huna, kwa nini usitulie utafute uteni ufanye? Unaona hapo ni labda ukiwa unataka kuforce. Kwa mimi sasa hivi unaona sijatoa kazi nyingi. Kwa nini? Kwa sababu sina uwezo wa kuwa na hela ya kuwekeza zile kazi zikaenda. Kwa hiyo naona ni bora nikasubiri nijitafute then nitoe kuliko kuingia huko kwenye hizo changamoto ya kwamba ili nikusimamie inabidi uwe mtu wangu, ili tufanye kazi inabidi hivi. Hivyo vishawishi waga tunavileta wenyewe. Unakuwa una haraka na kitu ambacho kama kipo kipo tu. Simaanishi kwamba tushindwe kupambania ndoto zetu, hapana, lakini kwenye kupambania ndoto yani sijui nisemeje, usifanye kuwa mtumwa wa ndoto zako. Yes, mimi nina ndoto kubwa, natamani sana kufanya hivi, lakini nikijiangalia na miaka 19 sio nina muda. Kwa changamoto nyingi sana zinaepukika.
Ishawahi kutokea lakini changamoto kama hiyo labda changamoto za muziki Kutako labda kimahusiano na producer labda msimamizi.
Zinatokea. Mara nyingi zinatokea, lakini ya nini sasa? Unaziepuka tu, sio lazima yani. Kwa sababu producer yupo mmoja, meneja hayupo mmoja, huwezi jua Mungu amekupangia yupi aje kusimamia. Ipo hivyo.
Na ikitokeaga hivyo hao watu unakuwa unawakataa au inakuwaje? Yani hapo urafiki unaendelea au maana sometimes ndo unakuta producer wako labda mna mazoea labda miezi miwili mitatu mshajuana, afu anakuja kuletea michongo hiyo.
Unajua hapo sasa kuna vitu viwili. Kuna mtu kukuhitaji wewe kwenye mahusiano. Sio lazima uwe na mtu kwenye mahusiano, kwa una uwezo tu wa kumwambia kwamba hatuwezi kuwa kwenye mahusiano. Lakini kuna ile mtu anayekuhitaji, anahitaji wewe umlipe kwa kutumia mwili wako. Hivyo ni vitu tofauti. Kwa mimi inategemea na mtu amekujeje. Unamcancel tu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.